Wakati moja tulikuwa tunaulizana, mi nilikuwa najua nikifariki baba atakuwa kwa mazishi yangu. Nilikuwa najiuliza, baba, if you came to my burial, what would you say about Sifuna? Na nikajiuliza, what will I say on that dreadful day when we have to bury our baba, our mentor, our leader? Words fail me. Na since baba akuwe mgonjwa alipoenda nje kutafuta matibabu, asanteni, nimekuwa nikijiuliza, wherever baba is, what is it that I can say or do that will actually make him proud? What are the things that we should do as a leadership of the party right now to make Baba smile from wherever he is? And in my view, this is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that.